Mkuu wa wilaya ya Moshi Comrade Godfrey Mnzava amezindua rasmi programu ya upandaji miti 1,000 katika chemchemi ya Kondelango iliyopo Sango katika kata Kimochi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Hafla ya uzinduzi wa programu ya upandaji wa miti katika chanzo hicho cha maji na ugawaji wa miti kwa wakazi wa kijiji cha Sango umefanyika Februari 22 mwaka 2025, ikiwa ni siku moja kabla ya mbio za kimataifa za Kilimanjaro Kili International Marathon kufanyika mjini Moshi. Uzinduzi huo ni mwendelezo wa kampeni ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao umekuwa ukifanywa kwa mwongo mmoja sasa na kampuni ya mawasiliano ya Yas nchini, ambayo katika chemichemi ya Kondelango wameanza na upandaji wa miche 200. Akizungumza katika uzinduzi huo, Comrade Mnzava amesema uungwaji mkono wa wadau mbalimbali wakiwemo Yas umekuwa muhimu katika kutimiza malengo ya serikali ya kila halmashauri ya upandaji wa miti milioni 1.5 kwa kila mwaka wa fedha.
Tuko hapa kwa ajili ya zoezi moja la kuendeleza kampeni ya uhifadhi wa mazingira kupitia upandaji wa miti kwenye maeneo ambayo kuna vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu sote ni mashahidi na sisi tunaishi kwenye jamii, tunaona tunayo changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, jambo ambalo ni changamoto ya kidunia, na sisi pia taifa letu la Tanzania tunapita katika changamoto hiyo, ikiwa ni pamoja na wilaya yetu ya Moshi na mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na changamoto hii, utaratibu wa mazingira ulivyo, mazingira ukiadhibu na yenyewe yanakuadhibu, yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo kuna wakati hatukuyatendea haki mazingira, sasa na yenyewe yanaanza kutuadhibu.
Comrade Mnzava amewataka wakazi wa Moshi na viunga vyake kuacha shughuli zote zinazohatarisha usalama wa mazingira ikiwemo utupaji taka ovyo ambao umekuwa mwiba kwenye vyanzo vya maji.
Watu wamekuwa na tabia ya kuchoma mapori, misitu bila kuwa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo, kwa sababu hata sababu hiyo haipo. Lakini watu pia wamekuwa na tabia ya kukata miti bila kupata utaratibu na kupata vibali rasmi vya uvunaji wa miti. Wamekuwa wakiadhibu mazingira. Utupaji wa taka ovyo na kemikali ambazo zinakwenda kuharibu kabisa baoni ya viumbe hai juu ya uso wa dunia. Zote hizo ni changamoto ambazo zinatokana na shughuli zetu sisi wenyewe za kibinadamu. Utupaji wa taka ovyo bila kuziweka katika maeneo ambayo yametengwa ya kuhifadhia taka na baadaye kupelekwa katika madampo. Haya yote tunayafanya sisi wenyewe. Sasa hapo ndipo tunapoyaadhibu mazingira.
Hafla hiyo ilianza kwa maombi kutoka kwa mwinjilisti Alpha Tenga wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Lowasi, ambaye alisisitiza kuwa Mwenyezi Mungu aliandaa mazingira ya mwanadamu katika ubora wake, hivyo ni jukumu la wakazi wote wa Sango kutunza chanzo hicho.
Ndugu zangu, ni wajibu wetu wa kutunza mazingira yetu na kutunza vyanzo vya maji, maana uumbaji wa Mungu ndio unaotupatia uhai tulio nao.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Yas Tanzania Innocent Rwetabura amesema kilimo na utalii kwa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro inategemea utunzaji bora wa mazingira.
Kilimo, utalii na maisha ya maelfu ya wananchi wa Kilimanjaro yanategemea sana mazingira endelevu. Mlima huu sio tu alama ya fahari ya Tanzania bali pia ni chanzo muhimu cha maji kwa jamii zinazozunguka. Hata hivyo, uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi vinaendelea kuathiri uoto wa asili, kupunguza vyanzo vya maji, kutishia baadaye ya vizazi vijavyo. Kupitia Yes Green for Kili tunachukua hatua madhubuti kurejesha uhai wa mazingira haya. Hatupandi tu miti, bali tunajenga msingi wa matumaini, uvumilivu na uendelevu wa kijamii na kimazingira.
Mkuu wa idara ya mawasiliano wa mfuko wa mazingira ulimwenguni WWF nchini Tanzania, Joan Itanisa, amesema kujiunga kwao katika juhudi za kutunza mazingira kulisukumwa ili kudumisha heshima ya Kilimanjaro, heshima ya Tanzania na heshima ya Afrika ambayo ni mlima Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro pamoja na ekolojia yake, ingawa imeendelea kuwa ya muhimu sana kwa Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira, na hili ndilo haswa lililotusukuma WWF kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wadau mbalimbali katika eneo hili ili kurejesha ekolojia hii, lakini kuhakikisha kwamba heshima ya mlima Kilimanjaro, heshima ya Tanzania na heshima ya Afrika Inaendelea kudumishwa kupitia ekolojia hii ya Kilimanjaro.
Aidha, mhandisi Arafa Majidi wa bonde la Mto Pangani amesema wametenga eneo la hekari 8 ili kuhifadhi chanzo cha Kondelango, huku akisisitiza uchomaji wa misitu ni jambo lisilokubalika.
Kulikuwa na uchomaji wa moto. Changamoto hii ilitokea siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 23 iliyosababishwa na watu wasiojulikana, bali hali iliyopelekea uongozi wa kijiji cha kushirikiana na Bonde la Pangani kupanda miti 300 kwenye eneo lililoharibiwa ili kurudisha uoto wake wa asili.
Wanakijiji wa Sango wamesema utunzaji wa vyanzo vya maji husaidia kuimarisha uchumi wa jamii na nchi kwa ujumla kwa kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa ajili ya shughuli za kilimo, viwanda, nishati na utalii, pia upatikanaji wa hewa safi.
Kwa majina naitwa Adelaida Masamu. Kuhusu upandaji wa miti, miti inasaidia inazuia mmomonyoko, na baadhi ya miti, kuna miti ambayo inahifadhi maji. Vya maji vinasaidia sana kipindi cha ukame.
Kwa majina naitwa Nancy Jacob Kalalu. Upandaji wa miti hutusaidia kupata dawa, hutusaidia kupata kivuli na kusaidia hata wale viumbe ambao wanakaa kwenye miti wa survive.
Kwa majina naitwa Angel Abraham Simbano. Yaani miti ina faida ya inapoteza hewa chafu, inaleta hewa safi, inatupa vivuli, matunda, hata dawa za asili sometimes.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Moshi Shadrack Muhagama amewataka wakazi wa Sango kupata vibali kwa mkuu wa wilaya wakati wanapotaka kukata miti.
Kupanda miti kwa utaratibu ambao tumejiwekea sisi kwenye halmashauri yetu, kila mtu apande mti, lakini kuukata lazima upate kibali cha mkuu wa wilaya. Hapo je, usikate mti hata kama umepanda mwenyewe umeutunza wewe bila kibali cha mkuu wa wilaya. Tukikukamata utapigwa faini, tutakuweka ndani. Sasa bora lipi?
Chemichemi ya Kondelango ni miongoni mwa chemichemi 301 zilizopo mkoani Kilimanjaro ambayo inahudumia wakazi wa Sango, Komakia na KKKT Usharika wa Lowasi.